Naam, ni saa 12 na dakika 4 saa za Afrika Mashariki. Karibu katika Kenya Yaamua, tukiwa hapa Fairmont The Norfolk, hoteli iliyopo jijini Nairobi. Na bila shaka kipindi hiki huwa tunazungumzia masuala yanayofungamana kwa njia moja au nyingine na uchaguzi na kampeni za uchaguzi hadi pale kura zitapigwa, washindi watatangazwa na wale ambao watakuwa wameshindwa pia watajijua katika hali yao baada ya uchaguzi. Kwa hiyo unaweza kushiriki nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 Twitter na vile vile katika YouTube KBC Channel 1. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili saa 12 hadi saa 1 kamili, kisha baadaye ni taarifa za habari. Leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya usalama barabarani. Labda unajiuliza usalama barabarani unafungamana vipi na masuala ya uchaguzi, lakini kuwa nasi, sikiliza pia uchangie, utajua kwa nini tunazungumzia masuala ya usalama barabarani katika Kenya Yaamua siku hii ya leo. Hapa katika kikao hiki nao wageni ambao bila shaka watakuwa tunasaidiana kuchanganua mawili matatu kuhusiana na hayo, na wote ni wadau katika sekta ya masuala ya usafiri na usalama barabarani. Hapa karibu yangu naye kamanda wa trafiki hapa jijini Nairobi Joshua Omukata ni mmoja kati ya wale ambao watakuwa wanatuelezea changamoto na yale ambayo yamepangwa kufanyika huku Wakenya wakisubiri kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Vile vile baada yake tunaye mmoja kati ya wadau katika sekta ya matatu na ni katibu katika hivi vyama vya matatu. Bila shaka atakuwa na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na vipi matatu zinaingia na masuala ya uchaguzi. Iwapo itakuwa hujui, basi leo utapata kuyasikia kutoka kwake. Na vile vile tunaye mmoja kati ya maafisa wa NTSA ambaye hivi sasa ataungana nasi baada ya muda usiokuwa mrefu, yupo njiani, lakini pia atakuwa ni mmoja kati ambao tutakuwa tunazungumza nao katika kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo karibuni sana Joshua Mukata, vile vile Kanoru Richard Wambugu, karibu sana katika kipindi hiki, na vile vile NTSA tunamsubiri Samuel Musumba ambaye atajiunga nasi baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kama kawaida kipindi kinaanza na ninaanza na aliye karibu yangu. Kwa hiyo hebu tuelezee, uchaguzi ndio huo umefika, barabara zinakuwa na shughuli chungu nzima. Wewe kama kamanda wa trafiki una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na masuala ya usalama barabarani kwa ujumla?
Asante sana kwa mwaliko. Uchaguzi upo, Kenya ipo, kampeni ndio hizi zaendelea. Tutafanya uchaguzi na kisha baadaye tutarejea katika maisha yetu. La muhimu sana ni kuzingatia sheria za barabara, ambapo sisi tumeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa ajali za barabara hazitokei kutokana na hizi burudani za kazi za kampeni. Sisi tunahudumu tukiwa tunakuwa guided na sheria Traffic Act chapter 403 ambayo iko na makosa ambayo wale wanaotumia hizi magari wanastahili kuzingatia. Licha ya hayo, wale wanaotumia haya magari, abiria wanaobebwa, wale wanaofanya kampeni, wanastahili wafahamu kuwa kuna sheria. Ukiingia katika kitengo cha section, that is section 61 ya Traffic Act, inaangazia kuwa ni makosa mtu yoyote kuegemea katika gari wakati gari linatembea. Na katika hayo police officer ana uwezo ya kuchukua hatua kuiweka hilo gari kando ama mahali popote penye kuna usalama, ili kuweza kuzuia janga ambalo linaweza kutokea kutokana na hayo. Na la muhimu kabisa ni sisi wenyewe kujiangalia, zote ni kuangalia kuwa tunastahili kutenda mema, kuyatenda mema bila kufuatwa na police officer, kwa sababu usalama unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa kusema kuwa tumeweka mikakati kabla, Wakati na baada ya uchaguzi ambapo tutarejea katika maisha yetu ya kawaida.
Naam, Kanoru, labda utuelezee wewe kama mmoja kati ya mdau na afisa mkuu katika vyama hivi vya matatu, hebu tuelezee kuhusiana na hili swala la usalama barabarani, kwa sababu tumeona ajali nyingi sana hususan katika mwezi huu na mwezi uliopita, ya mwisho ikiwa ni leo asubuhi kama sijakosea, Kitui. Tatizo liko wapi? Na nyingi zinahusisha matatu. Kabla tuingilie masuala ya uchaguzi na kampeni na watu wanaotumia matatu katika kuwabeba wale ambao wanafanya kampeni na mashabiki wanaowania nyadhifa tofauti, tatizo liko wapi kwa watu wa matatu? Mbona ajali zimezidi kuongezeka katika barabara za Kenya?
Asante Bwana Harith kwa huu mwaliko. Kwanza nishukuru kwa kunipatia hii nafasi na nikujulishe kuwa matatu, kwa wale wanaojua matatu ni nini, matatu ni biashara, na wakati ajali huwa inatokea, mwenye anahusika na kudhulumiwa kwanza ni mwekezaji ama yule anayemiliki hilo gari. Hakuna dereva ama mwenye gari akitaka ajali itokee. Wengi huwa wanasema kuwa ajali haina kinga, lakini ningetaka kusema sisi kama wenye matatu na sisi wakuu kwenye hii sekta huwa tunaangazia kuwa tudumishe usalama barabarani. Pole kwa wale waliofariki, sababu hii ajali ikifanyika, nataka tujue ni nini huwa kinasababisha, hasa ni nini kiini. Kwanza hizi gari, na ni vizuri tualika tukiwa watatu, hili gari huwa linakaguliwa na NTSA. Pili, iko mwenye gari, mwenye alinunua lile gari, lazima ama sharti likuwe limetimiza maswala kadhaa. Kwa hivyo pengine breki, barabara, miundo ya msingi barabarani, ni vitu mingi huwa zinasababisha hizi ajali. Na hii ajali sasa ndio tunataka tuulize ni wapi. Kwa mfano pale Naivasha, nini lililofanyika wiki iliyopita? Kuna kile kitengo huwa kinafanya uchunguzi kujua ni nini. Lile gari likitoka pale asubuhi likianza safari huwa limeangaliwa. Kuna sheria inayosema kuwa lazima uangalie gari kama liko na brake, dereva ako na vifaa vyake vya documents, stakabadhi zake za kazi, na pia akuwe amehitimu. NTSA huwa inaangalia hayo. Afisa wa polisi akiwa pale kwenye barabarani huwa pia anazingatia yale masharti. Kwa hivyo sisi kama wenye magari huwa tunajaribu sana kuzuia, lakini pia kuna zile causes zingine external ambazo pia vitengo zile zinachunguza wanafaa tuelekeze ni nini. Lakini kuna kitu huwa naangalia brakes za magari. Hiyo ni kitu moja cha maana ambacho kinafaa kuangaliwa. Aidha gari lenyewe limehitimisha ama linafaa kuwa kwa barabarani. Hiyo ni kitu kingine. Barabara yenyewe iliyoundwa liko namna gani? Sitaki kusema nini ama vile, lakini ukiona gari likitoka kando linafaa kuwe na hizi zinaitwa road furnitures. Ni vitu tumejaribu kuwa tunaongea na serikali, tunasema weka hii vitu, kwa mfano speed bumps, maarifa kwa information kwa barabara kama road signs, sometimes unapata hakuna pale. Na ukiangalia sana sana huwa ni madereva wageni kwenye zile ruti. Ukiangalia kama iliyotoka Mwingi halikuwa la eneo lile. Of course ile ilikuwa imetoka pale kutoka huko Narok, pia ukiangalia, sababu pia sisi huwa tunafanya uchanganuzi wetu, halikuwa la pale, ama dereva aliyekuwa pale hakuwa na uzoefu kwenye lile barabara. Kwa hivyo tunajaribu kuona vile tutazuia hizi. Si haikuwagi furaha, na nakwambia anayehusika wa kwanza ni mwenye lile gari, sababu kwanza hiyo ni hasara tu, wale majeruhi wanaopatikana pale wakati wa ajali. Sisi kama huduma ya matatu tunajaribu kuzuia, na huwa pia tuko na mafunzo ama masomo kwa hawa madereva wetu. Na kwa wakati mwingi tumekuwa tukishirikiana na NTSA na maafisa wa polisi na wenye wanauda hizi magari, kuwa tunatoa maarifa ama tunasomesha waendeshaji magari hao conductors ili wakuwe maanani kwenye barabara. Kwa hivyo sio sisi huwa tunataka ajali ifanyike, lakini huwa tunajaribu sana kuzuia zile ajali.
Naam, Kanoru, ushawahi kupanda matatu alafu ukajishikilia hivi?
Naam.
Naona unacheka, nafikiri jibu ni ushawahi kupanda. Sasa ukiniambia hawa madereva hawataki ajali zitokee na jinsi wanavyoendesha magari hayo, wakati mwingine mpaka unaona kwamba huyu ni kama anakusudia kuwatoa watu kafara.
Naam.
Watu kama hao wanachukua, kwa sababu wengi mpaka wanalalamika, lakini hakuna hatua inayochukuliwa.
Jinsi yalivyosema, amesema mambo ya muhimu sana, na pia wewe umetaja jambo ambalo linastahili kufahamika na wengi. Unakuta gari linaendesha vibaya na ndani humo kuna abiria. Baada ya ajali ndipo unasikia mtu anasema yule dereva yule alikuwa mlevi yule. Yule dereva wakati tulitoka alikuwa anakaa mlevi, alikuwa anaendesha gari kwa kazi kabisa. Kwa nini haungesema kabla ajali kufanyika? Kwa hivyo ajali nyingi zinafanyika kwa sababu ya speed, na hiyo speed inashikana na yale aliyosema ni biashara. Aende kwa mbio ili atengeneze pesa kwa wingi, mwenye gari anasitaka pesa. Kwa hivyo kwanza, speed ni mojawapo sababu za ajali kufanyika mara kwa mara. Ya pili ni huyu driver unakuta ameendesha gari kwa muda mrefu sana kwa siku moja. Dereva anastahili kuendesha gari akifika mahali aweze kupumzika ili apate nguvu ya kuendelea na safari. Dereva huyu amefanya kazi usiku kucha, asubuhi ndio huyu anaendelea na hiyo kazi, usingizi nao ndio huo. Hakuna mtu huwa anajua jinsi usingizi huja. Unakuta kwamba ataendesha gari, usingizi ndio huo, accident inafanyika. Kwa hivyo tunastahili sisi wote wa Kenya, abiria wote wawe macho kusema wewe driver unaendesha gari vibaya. Na unakuta katika gari nyingi zimeandikwa namba pale, iwapo driver anaendesha gari vibaya, piga hii namba. So ningependa kusema ya kuwa gari nyingi ziweze kuweka hizo namba, labda wengine wana uoga ya kusema, aweze kumpiga hiyo namba kwa mwenyewe ama kwa wale husika, ili huyu driver aweze kuchukuliwa hatua kabla ajali kufanyika.
Lakini huone hizi namba wakati mwingine wenye magari wenyewe wanakwambia bwana, hii ni biashara, na vile vile labda tuseme achukuliwe hatua, anajua kuna matatu nyingine nitapata, hii nitakoseshwa kazi, lakini nikitoka hapa nitapata matatu nyingine. Ni hatua gani kama idara ya trafiki mnaweka kuhakikisha kwamba huyo labda ambaye atapigiwa simu isemekane anaendesha vibaya, akitolewa pale itakuwa hana nafasi ya kupata kazi kwingine popote?
Hatujapata visa kama hivyo, na anayeweka hiyo namba ni mwenye gari wako hapa, anaweza kutuambia vipi hasa wamepata hiyo habari mara ngapi na hatua ipi imeweza kuchukuliwa.
Hilo ni jambo mzuri sana Harith, na vile kamanda amesema hapa, tunajaribu kuzuia hizi ajali sana. Tunafanya hamasisho kila mahali, na hata ukiangalia zile nambari ziko pale. Sijui vipi abiria nyinyi huwa hamsemi mkiona kuna jambo baya linatendeka. Kwa mfano, ukipiga hiyo namba sana sana huwa linaenda kwa mwenyekiti ama meneja anayesimamia supervisors. Hiyo namba, kwa mfano ukija sako yangu, hizo namba zinakuja kwangu. Kwa hivyo mimi huwa nachukua hatua pale pale. Aidha unaweza simamisha yule driver kama ni gari inasemekana ni baya, kwa mfano, sababu tuko na masafa marefu. Gari likiharibika pale, huwa tunatafuta gari la kutoa wale abiria pale kufika kule kwingine. Pia NTSA huwa tunafanya pamoja, askari polisi na ako hapo asema NTSA na sisi huwa tunashirikiana kuhakikisha kuwa idadi za ajali zinapungua. Ukiangalia miaka 2-5 iliyopita, ajali za PSVs zimepungua. Zamani PSV ilikuwaga juu, lakini sababu Kabada yuko hapa na NTSA wako hapa, naona watasema zimepungua. Ni vipi huwa tunafanya? Kwa mfano, dereva akifanya kama hapa mjini, kamanda wetu huwa tunampigia, tunamwambia kuna gari hili na lile linalofaa hata kushikwa na kupelekwa station. Hata dereva huwa anashikwa anapelekwa station na wenye magari ama wenye sako.
Na hayo magari yanashikwa kwa sababu majuzi tu, wiki moja na ama mbili zilizopita, katika mitandao ya kijamii kumeonyeshwa Magari mabovu zaidi na yako barabarani, mpaka watu walikuwa wanauliza kweli haya yanafanyiwa inspection, haya yanawapita traffic police waliopo barabarani. Kuna madai kwamba baadhi ya hizi matatu labda wenyewe, labda wamiliki ni maafisa wa polisi. Sijui kamanda, una yapi ya kusema kuhusiana?
Kwanza, habari ya kutolewa kwa picha haiwezi kuthibitisha kuwa ni ukweli.
Kwa sababu mpaka video zinaonyeshwa na number plate ni za Kenya na ziko barabarani.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Picha inaweza kuchukuliwa 2012 ikaletwa kana kwamba imefanyika sasa. Wakati unaenda kuchunguza hii picha imetumika wapi, unakuta kwamba hili jambo si jambo limefanyika sasa. Kwa hivyo picha ni heri tupate ripoti, kwa sababu tuko all over. Jinsi alivyosema, mara kwa mara huwa wananipigia simu kuwa gari fulani mahali tumeliona ni bofu. Na pia sisi tuko na control room yetu ambayo iko na CCTV inaangazia hizi barabara zote. Once tumepata habari ya kuwa kuna gari fulani mahali ambapo haionekani kwa taratibu si nzuri, tuko na mechanisms kabambe ya kuweza kupata hiyo gari kushikwa mara kwa mara moja. Na tumefanya mara nyingi, lakini hizi picha ambazo zinatembea mara nyingi kwa social media haziwezi kuwa depended on, kwa sababu inaweza tolewa picha iliyopigwa kitambo.
Lakini
Kwa mfano hivi tu juzi ilipewa picha nyingine.
kamanda, uchunguzi unafanywa? Kwa sababu ukisema tu labda ni picha za kitambo, uchunguzi kwa sababu kila mtu akiweka video kama zile na ni katika angle tofauti, inakuwa vigumu kusema kwamba ni picha za kitambo na watu wanazungumzia lile swala, na si picha moja wala mbili, ni matatu tu.
La kwanza,
Lakini nafikiri
Pengine ni muunge mkono vile anavyosema.
naam.
Unaweza kuwa na ajali, kuna ajali ilikuwa inasema kutrade, ilikuwa imefanyika 2018. Hilo picha Januari hii ilikuwa linatembea sana, inaonekana vile inayofanyika ni kama saa hizi. Lakini tukipata kwa mfano saa hii tunayo namba huwa tunapiga afisa wa polisi ama NTSA kusema chukua hatua kwa hilo gari. Kwa hivyo hapo namuunga mkono kwa picha. Uliposema magari mabovu, kuna mengine sio matatu. Huwa inafanya biashara kutoka kule na kule. Na afisa wa polisi siku hizi na NTSA huwa anayashika na kuyaondoa kwenye barabara. Uliona kwa mfano yale magari yalikuwa yanafanya kazi hapa Thika Road bila hata nambari. Unapata ile number plate iko mbele, sio ile iko nyuma. Ingine imefunikwa, ingine imekujwa. So hizo huwa tunaziondoa pia, sababu hizo sio matatu. Na wote huwa wanasema ni magari ya kusafiri ama ya kubeba abiria. Hiyo la.
Wacha kwa sababu afisa wa usalama barabarani kutoka NTSA pia naona amewasili, nafikiri maswali mengi yatakwenda kwake kuhusiana na swala hili, lakini bado yale, kwa sababu matatu nafikiri kulikuja utaratibu mzuri kupambanua na kutofautisha matatu na gari ambazo sio matatu, kuanzia rangi na mambo mengine mengi tu sana. Lakini sasa nafikiri kuhusiana na masuala ya ajali na matatu ambazo zinaendeshwa na zile ambazo zinasemekana zimefanyiwa uchunguzi na unaziona barabarani, nyingine hata sisi tunapishana nazo barabarani, hii ilipita pale, lakini yote ya 9, 10 nafikiri muhusika pia amefika. Tumkaribishe Bwana Msumba, karibu sana, tumekusubiri kwa hamu kwa sababu maswali mengine yalikuwa hayajibiki, lakini umefika sasa kwanza
Nashukuru. Asante. Pole, nilienda kwenye studio kule chini, nilikuwa nafikiria labda iko kule chini.
hamna tatizo, hapajaharibika neno. Lakini leo tunazungumzia masuala ya usalama barabarani na sehemu kubwa inalenga NTSA. Kwa hiyo kwanza, NTSA nyinyi kama wanaohusika haswa na masuala ya usalama barabarani mkisaidiwa na idara ya trafiki na vile vile wamiliki wa matatu, lakini nyinyi ndio kama kichwa. Hebu tuelezee kama NTSA, kwa nini ajali zinazidi kuongezeka katika barabara za Kenya? Kwa sababu nataka kuzungumzia uchaguzi unakuja, bado hatujagusia masuala ya uchaguzi na jinsi gani usalama barabarani unahusiana na uchaguzi, lakini kwa nini ajali barabarani zinaongezeka na nyinyi ndio wahusika? Mnasema mnachunguza, mnapitisha magari ambayo yanafaa kuwepo, ambayo hayafai kuwepo na vitu kama hivyo, tatizo linakuwa
Naam, nashukuru ni asante sana kutualika wakati huu, hasa ambapo nchi inaingia katika uchaguzi ama mambo haya ya usalama barabarani kweli yanazidi kuwa ni changamoto. Niseme kwamba ukiangalia Takriban miaka 5 sasa imepita, nichukue historia hiyo kidogo. Ni kwamba tumekuwa na ongezeko la ajali za barabarani, na hata tunapoongea hivi sasa pia kufikia tu mwezi huu zinazidi kuwa hata zaidi. Nafikiri tumefikisha kama 2000 sasa watu ambao wanafariki. Lakini ukiangalia sababu kubwa sana ya ajali hizi si kile katika kizungu tunasema rocket science, hapana. Asilimia kubwa zaidi ya 90% ni tabia tu zetu sisi wa Kenya, hasa na watumizi wa hizi barabara. Mtu ako leseni nzuri, alienda kwenye shule nzuri, wengine wao hata ni wasomi wazuri sana. Mtu ako na PhD hata wengine ni wakubwa tu katika serikali hii yetu, wafanyikazi wa serikali ambao wanajua sheria ni nini, wanajua kinachohitajika. Lakini na hata magari mazuri tu, magari mapya, Wakenya wengi wanaendesha magari mapya tu mazuri, lakini wanapofika pale barabarani hatuelewi ni kitu gani kinachoingia hawa Wakenya wenzetu. Inakuwa mtu unakuta na overlap anavyotaka, mahali ambapo hatakani kwenda kwa kasi nakuta ndio huyo amekwenda. Huyu ni mtu ambaye utakuta amebugia pombe usiku mzima na anaingia barabarani, anajua tu kwamba hii ni hatari, anakwenda. Sasa hivi ukiangalia matumizi ya barabara hizi mpya, hizi express roads, ili jina tu express, sasa watu wamefikiria kwamba hapa ni kwenda kwenda, unaona? Kwa hivyo inakuwa ni kama kwamba kidogo ni tabia tu zetu, nitasema ni tabia tu kwa wingi mara nyingi.
Umezungumzia hii expressway, jina express limewekwa mahsus. Sasa kwa nini utamwambia mtu bana, hii hata kama ni expressway lakini usiendeshe mbio, na mtu anajua kwamba hapa nikiwekwa sasa nafika ninakotaka kwamba
Kikubwa ujue kwamba unapoingia katika ile gari, liwe lako au liwe la kubeba abiria, liwe matatu, hata kwenye bodaboda hii, ujue ni maisha yako ndani katika ile gari. Aidha wewe mwenyewe kama dereva umejibeba, ni maisha yako umebeba, usahau kabla ya kuangalia maisha ya wale wengine. Kwa hivyo ikiwa tungefikiria hivyo kwamba maisha yetu yawe mbele kabla ya jambo lolote, labda hizi idadi tunazoona zingepungua kabisa.
Naam, sasa kuna picha moja imesambaa mitandaoni. Unajua mitandao ndio kila kitu siku hizi, inakuwa haraka haraka information kuwafikia watu. Kuna matatu imebeba kupitiliza, wengine wamekaa mpaka kwenye karia kule juu, wengine wamehang upande wa nyuma, na inasemekana ni baadhi ya mashabiki na wafuasi wa wanasiasa. Kipindi cha kampeni kinaanza, kwa hiyo na inapita barabarani, na kisha isitoshe ina overlap, inapitia njia ambayo sio. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo nataka tukija tuanze kuyazungumzia, ambapo tunaingilia masuala ya uchaguzi, kampeni na usalama barabarani. Sasa hivi tunakwenda mapumzikoni, umefika, tunapumzika kidogo, tukirudi sasa tunaanza mazungumzo yaliyotuleta hapa. Kwa hiyo wewe popote ulipo pia unaweza kutoa mchango wako kupitia mtandao wa kijamii at KBC Channel 1 Twitter, na vile vile ufuatilie mjadala huu katika KBC Channel 1 YouTube. Iwapo na maoni, mapendekezo au maswali yote, basi uko huru kufanya hivyo kupitia mitandao hii ya kijamii, na sisi hapa tunarejea hivi punde kuendeleza mjadala huu kuhusiana na usalama wa barabarani kipindi hiki cha uchaguzi, kitu ambacho tunakiita zahma za kampeni. Maanake zahma ni fujo tu, watu wanafanya vitu bila nidhamu na mambo kama hayo. Tunarudi hivi punde. Iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Kenya Yaamua. Tuko katika hapa Fairmont The Norfolk Hotel iliyopo jijini Nairobi. Tunazungumzia swala la usalama barabarani na ufungamano wake na kampeni za kisiasa. Leo tunasema kwamba ni zahma za kampeni, fujo, ghasia, hakuna mwelekeo katika barabara za jiji la Nairobi, na wadau wapo hapa kuzungumzia swala hilo, na moja kwa moja tunaelekea kwake maneja wa usalama barabarani kutoka NTSA Musumba. Karibu sana kwa mara ya pili. Sasa iwe ni ya zamani iwe ni ya sasa, lakini mambo yanafanyika barabarani, hususan kipindi hiki cha kampeni. Tunaona magari matatu ambazo zinakodishwa katika kipindi hiki cha kampeni zinabeba kupita kiasi, zinapiga mziki kupita kiasi, zinavunja sheria za barabarani. Ni mambo gani ambayo nyinyi kama NTSA mnafanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ustaarabu barabarani?
Naam, juhudi ambazo tunafanya kwa wakati huu na pia kabla wakati huu imekuwa ni kuhamasisha umma juu ya hatari za kubebwa ukiwa abiria ambaye ni excess, au unabebwa juu ya lori, unabebwa juu ya ile matatu. Na tumeona tabia hizo hata wakati wa michezo hii, watu wanakwenda michezo unakuta wamebebana jinsi hivyo.
Ndio.
Na tumeandikia hata timu zenyewe husika, hawa ni mashabiki wenu, lakini kwetu kikubwa ni je, wako salama? Kuna haja gani ushabikie leo na kesho wewe ni statistics, wewe tu haupo. Kwa hivyo tumejaribu kuzungumza na wao sana, na ukiangalia kidogo kwa upande wa mpira kidogo wanajaribu, ingawa bado. Kulikuwa pia na tabia kama hiyo ya kuna mashindano fulani watu wakifanya humu mjini, eti nganya, sijui nganya mgani, nganya mpira, nganya nafikiri ni jina la hao wenzetu kusema matatu gani mzuri ambayo inafanya mambo kama haya.
Ndio. Wametulia sasa ama bado? Kanoru.
Na kisa nachokumbuka kilikuwa kibaya sana mjini tu, ambacho hata kilisababisha hapo archives, kilikuwa kibaya sana. Na hao walishikwa na hao walichukuliwa hatua, na hata wenye hizo matatu hizo nganya pia tuliwachukulia hatua. Ingawa kwao wengi walikuwa wakisema oh, labda hatukujua vile wakati unajua mtu anakuja kukomboa gari, lakini baada ya hapo kila alikwenda kutumia hatukuwa tunajua. Tukamwambia lile gari lako ikiwa litaonekana lipigwe picha kwenye mtandao, wewe utachukuliwa hatua.
Ndio.
Ni kama mbwa umefuga nyumbani na eti ujue mbwa alienda wapi, alienda kutatiza watu wengine.
Akimuuma mtu unasema sio mimi, ni mbwa aliuma.
Ati sio mimi, ati mbwa mwenyewe alienda. Huwezi achilia mbwa akaenda yeye mwenyewe. Kwa hivyo tumejaribu sana kuzungumza na wao, tumejaribu pia kuhamasisha hizo kampuni na wenye pia hizo matatu na pia sasa wananchi kwa ujumla kwamba tusifanye hivi.
Naam.
Wakati huwa kipindi kama hiki ambapo tunaona pia kumeanza tena tabia hiyo, na kuna matatu ambazo zinabeba hawa tuseme pia ni mashabiki wale wanashabikia wale wafuasi wa wanasiasa hawa, na unakuta kwamba pia wanafanya hivyo.
Wafuasi wanasiasa.
Kwa pia hizo wenye wamiliki wa hizo matatu na vyama husika ambavyo vinahusika mambo haya ya usafiri wa abiria, akiwemo ndugu yangu hapa, tunawatayarisha hivi sasa kwamba ikiwa matatu yako itapatikana hiyo katika hali kama hii, kwa sababu tunaijua hata ukiweka zile picha za yule mwanasiasa tutajua tu, si namba iko pale na tunajua hii ni sako gani.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi tukufikie wewe na tutachukua hatua zifaazo upande.
Na kuhusiana na hayo, onyo limetoka NTSA, nyinyi mmefanya nini? Mmekaa na madereva wenu mkawaeleza kuhusiana na
Hata ile amesema Bwana Harith, siku hizi huwa tunajadiliana. Onyo ziliisha. Wakati hakukuwa na SACCOs, kulikuwa kubaya.
Ndio.
Vile amesema hapo Bwana Msuba ni kuwa SACCO kampuni inajua magari yake. Hamasisho kama nilivyosema awali, huwa tunazungumza, tunaangalia ni vipi. Of course, hakuna mtu anaweza patiana gari lake kwa campaign bila kujua, number one. Of course kuna madereva huwa wanachukua pale bila mwenyewe kujua. Lakini sababu maneno mengi huenda ikafanyika, sasa gari likichukuliwa na wanasiasa halichukuliwi kutoka kwa dereva siku hizi. Lazima ama sharti wao wanasiasa waingie kwa sako lenyewe, waseme ni hili na lile gari tunataka. Of course gari likienda pale, hata kama kuna wafuasi wengi wako juu, huwa tunatahadharisha. Sababu number one nilivyosema, bima haijui gari ikiwa na excess. Iwapo pengine gari lako linaweza fanya ajali na kulikuwa na excess passengers, hilo gari halitagharimiwa na insurance. Hiyo huwa hasara kwa mwenye gari. Kwa hivyo ukiona sana sana uangalie, sio matatu. Nimesema lile la manyanga. Manyanga imekubaliwa lakini kwa kiasi fulani. Ukiangalia sio magari mingi yako na umanyaga vile. Ni umanyanga ule kiasi uliokubalika na sheria.
Ndio.
Na ngoja nikwambie, hiyo umanyaga ukiona iko kule huwa inatumia pesa mingi. Hakuna mwenye gari ama anayemiliki lile gari angetaka kukobolesha lile gari liende ikafanyiwe masilaha yale ya kampeni. Hapana.
Najua itaharibika.
Sasa siku hizi ukiangalia vizuri, hawa wanaogombania hizo viti huwa wanakuja wanasema, nataka hili gari lako, nataka kuwekwa hili picha. Pia wewe ukiwa mwanasiasa hungetaka kuhusishwa na lile gari halina nidhamu. So siku hizi ukiangalia hali tuseme tupatiane kijiko mahali iko matatu Nidhamu yake iko juu. Bwana Msiba kabla aingie pale, ajali niliposema zilikuwaga juu, siku hizi zimepungua.
Lakini wanasiasa wanajali wao, wakishatoa pesa matatu zikodishwe, hawataki kujua ni hadhi gani ya matatu, maadamu wao wana magari yao, hawataki kujua wafuasi wao wanachukuliwa na
Sasa hapo ndio shida sasa. Ungesema wale wafuasi sasa wakuwe maanani ama wakuwe makini wanapoabiri hizo magari.
Okay. Sasa tuje katika swala la kampeni. Barabara za jiji la Nairobi, tunajua kuna njia ya expressway imewekwa, lakini bado kunakuwa na misongamano ya hali ya juu na kampeni ndio zimeanza, magari ya kampeni yanazidi kufunga barabara nyingi. Ni mambo gani ambayo mmepanga kuhakikisha kwamba huu msongamano hauathiri wale watumiaji barabara wengine, kwa sababu utakuta maeneo mengine hata huwezi kupita ukiwa na gari yako binafsi kwa sababu ya magari ya kampeni yamefunga barabara?
Uhamasisho jinsi mwenzangu amesema ni muhimu, lakini la muhimu zaidi ni utekelezaji ya hiyo uhamasisho. Na kukosa kutekeleza huo uhamasisho ndipo sheria inakuja ndani. Na katika sheria sisi polisi tupo hapo kuitekeleza hiyo sheria ili iweze kufanyika jinsi inavyotakikana. Tumekuwa na msongamano mara kwa mara hapa Nairobi, na inayosababisha msongamano Nairobi ni mambo mengi Nairobi, kwa sababu hii ni city, iko na mambo mengi na huku na huku. Tumekuwa na utekelezaji ya barabara imekuwa ikiendelea, bado inaendelea, na mambo mengi yanaendelea, inalete jamu wakati mwingine. Wakati mambo kama hayo yanafanyika, polisi wetu wako mara kwa mara. Tumeweza kushika wengi, tumepeleka kotini kwa sababu ya kukiuka sheria, na hiyo ndio tutazidi kufanya. Lakini la muhimu ni kuwa sote tunastahili kuyazingatia kuwa tunastahili kubehave ina maana, ili kwamba hiyo misongamano ya aina hiyo iweze kukosa kuwepo. Hivyo ndivyo tuko mara kwa mara, lakini usiokuwa kila wakati kuna misongamano. Wakati mwingine, wakati kumenyesha, kuna hii mambo ya flooding, maji yanajaa kila mahali, inasababisha msongamano. Kwa hivyo msongamano ya magari huletwa na mambo mengi, sio mambo ya kampeni peke yake.
Lakini tuseme kipindi hiki cha kampeni sasa msongamano inazidi kwa sababu ya hawa wafuasi na wanasiasa wanaziba barabara. Sasa ndo nataka kujua hiki kipindi hiki nyinyi kama idara ya trafiki mnafanya vipi kujaribu kusuluhisha hili tatizo, kwa sababu wako wengi, wengi wamefungiwa barabara kwa sababu watu wana kampeni. Kuna njia ambazo labda mnaelekeza watu ambao wanataka kufika makazini kupitia, ama inakuwa vipi? Kwa sababu limekuwa tatizo kubwa, watu wanalalamika wanachelewa kufika kwa sababu watu wanaofanya kampeni wanaziba barabara zao.
Kila mara wakati kuko na kampeni ambayo imekuwa organized, huwa tunapata habari mapema. Wakati tumepata hiyo habari mapema, huwa tunapeana habari ili kwamba watu waweze kutumia njia zingine. Kwa sababu Nairobi njia ziko nyingi. Huwa tunapata habari mapema. Baada ya kupata njia hayo habari mapema, tunapeana advice, mwelekeo ya magari kuwa usije kutumia njia hii kwa sababu kutakuwa na campaign itakuwa mahali fulani. Hiyo ndio mojawapo mbinu ambazo tumeziweka, kwa sababu tunastahili kupata notice before hiyo campaign rally iweze kufanyika.
Sasa Msumba, hebu tuelezee, mbali na magari, bodaboda. Naona unacheka kwa sababu unajua nafikiri kile ninacho, kwa sababu kikawaida hata maafisa wa trafiki ni kama hawashughuliki na bodaboda. Mtu anapita wrong side, taa zinavukwa kama kawaida, na bodaboda sasa hivi ndio zinatumika sana katika kampeni, hususan ukiangalia maeneo ya mashinani. Kwa hiyo kama NTSA mnafuatilia vipi hili swala la hawa na bodaboda ambao wanatumika, na ukiwaangalia wengi wao ndio wanaendesha vibaya na wamewekana wenyewe wanaita mshikaki, yaani ni watu zaidi ya wanne watano wao katika pikipiki moja. Mnafuatilia vipi hawa? Na wengi ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya mambo kama hayo, wanapiga honi zao pale wakiendesha kwa mbinu ambazo hazitamaniki. Hawa watu mnawafuatilia vipi?
Na swala la bodaboda limekuwa tasema ni donda sugu katika hii nchi.
Na ukiangalia pia idadi ya vifo ama ajali za tokana na bodaboda pia ni nyingi sana, ambapo kila sasa nafikiri kila kaunti iko na wodi ya bodaboda ambao wamejeruhiwa kila mahali. Na niseme kwamba ni sekta ambayo ilikuwa kwa muda mrefu bila kuangaliwa sana, kwa sababu ukiangalia sheria za kujaribu kuangalia bodaboda zilibuniwa mwaka 2015. Ni baada ya muda mrefu, lakini tumejaribu sana kujaribu kuweka hawa wenzetu katika makundi ya zile tunaita SACCOs, pia katika zile group zao, ili tuweze kuona kama tutaweza kuwafikia wote. Na utakumbuka si kitambo sana, juzi tu wakati wale ambao walifanya kile kisanga pale Forest Road wakamdhulumu ule mwanadada, serikali ikachukua hatua kwamba sasa wakuwe registered wote, na tukafungua huduma center zetu zote kila mahali, hawa wenzetu waingie kule ili tujue nani uko wapi, unafanyia kazi wapi, na unaitwa nani, pikipiki yako ni gani. Kwa hiyo tumeendelea na kazi hiyo, hata hivi sasa tunaendelea na kazi hiyo ili tujue hawa watu wako wapi mpaka mashinani. Na kule mashinani pia utakuta kwamba tunafanya kazi hiyo na mpaka machifu, wale masubchifu wanaangalia huyu mwana bodaboda anatoka wapi, anafanya kazi wapi. Kwa hivyo wale ambao wanajihusisha na hizi tabia za kihuni, niseme za kihuni, wakati huu wa kampeni, ni kwamba pia sasa tunajaribu kuuliza wale walikuwa katika ile kampeni walitoka wapi? Unaona, kisha tunafuatilia sasa tuweze kujua ikiwa walitoka Nairobi hapa katikati ama walitoka labda Eastlands ama wapi, ili tuone kama tutaweza kuwafikia hawa na bodaboda. Na hili linafanyika. Unajua serikali wakati mwingine nafikiri kwamba ifanye, lakini linafanyika. Tukishirikiana pamoja na wenzetu wa kitengo cha polisi. Tunajaribu kuwafikia kabisa hao ambao wamefanya labda jambo lolote baya. Wale watazua ghasia tutawafikia vizuri kabisa.
Naona Kanoru ana
Ningependa kuongezea kidogo. Si bodaboda wote ni wabaya. Kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi yeyote, na imeweza kuajiri vijana wengi sana ambao walikuwa wakifanya vituko wakarudi kwa bodaboda. Wengi wao ni wazuri sana, wamewahi kuokoa watu wengi sana. Hata wewe utakuta mafuta imekuishia mahali, utatuma bodaboda, nenda ukaniletee mafuta. Na kwa mara nyingi utakuta kuwa utatimiziwa. Ile jambo la muhimu hiya ni kuwa bodaboda wengine vichwa ni vigumu sana, hawaelewi mambo, na ndio sababu unasikia kila mara tukisema bodaboda bodaboda ni baadhi ya wachache. Kwa wale wameelewa, wameingia tayari kwa vikundi. Utakuta saa hii wengi wako na helmet katika vikundi na wanaoperate kwa njia nzuri kabisa, na bado tunazidi kuwatia moyo ya kuwa waweze kujiunga pamoja, kwa sababu ni kazi muhimu ambayo inawapatia mapato yao. Kwa hivyo uendeshaji wao wengi, wale ambao vichwa ngumu vile nimesema, ndio unakuta anaendesha pikipiki kwa upande mbaya, amebeba watu watatu wanne. Anapokutana na police officer, hebu jaribu kuona, kujaribu kumkimbiza huyu mtu amebeba watu wanne, ni jambo gani linaweza kufanyika? So katika hiyo hali tunachukua namba ya hiyo pikipiki, kisha baadaye tunatafuta huyo mwenye hiyo pikipiki, kisha baadaye kumchukulia hatua. Na la muhimu kabisa ni hawa kujiunga katika vikundi, ambapo vikundi iko mawasiliano kabambe ya kuwa tufanye hii sekta ya bodaboda iwe biashara inayoheshimiwa, biashara ambayo inasaidia watu wengi, inasaidia vijana wetu ambao hawana kazi, ili iwe kama kazi nyingine yoyote. Kwa hivyo wale wachache ambao katika hiyo uchache wanakaa ni wengi, Na hapo umetaja kuwa polisi wanapita, tumeshika ya kutosha. Ukienda katika mapolice station yetu, pikipiki zimejaa, zimejaa mpaka tunakosa nafasi, tunaziweka wapi? Kwa hivyo badala ya sisi kushika hiyo, inastahili mtu mwenyewe katika utu wako uweze kutofautisha mabaya na mazuri, ili tufanye mazuri kulingana na sheria yetu Kenya tuko nayo, ili uchukuzi wa bodaboda iwe ni uchukuzi wa kuheshimiwa, na tuendelee hivyo.
Naam. Kanoni, naona kuna swala ulikuwa unataka kuligusia kabla.
Naam, kuna hili swala la matatu na Bwana Mkata hapa, kamanda wa polisi alisema hii hakufai kuwa na misongamano. Nimeshughulika kule kwenye zile siasa, kuna kitu inaitwa campaign schedule. Kabla mtu afanye mkutano yake, lazima ajulishe askari polisi, lazima ajulishe kitengo cha polisi kilichoko kule. Pengine hapa ni pale sasa hii idara ya IEBC na ile ya polisi wakuwe wakizungumza wakijua kuwa leo nitakuwa na msafara wangu kwenye barabara ya Moi ama Kenyatta Avenue. Hiyo msagamano hakuna. Na diposa unasema sasa wahuni huwa wanatake advantage au wanachukua nafasi kujua hapa hakuna mtu anauliza. Of course hata hawa askari ni binadamu. Hakuna matatu yako utakubali iende kazi umepewa hiyo ama umekuwa umekodishwa asubuhi bila kujua. Lazima kwanza uplan hilo gari litakuwa na pesa, limepata pesa lake. Nilisema matatu ni biashara. Kama hii bodaboda vile amesema tunasaidia watu. Ukiangalia matatu moja lazima ikuwe na watu wawili inalisha watatu, mwenye gari, dereva na kondakta. Hao kukiwa na vurugu ama misongamano hii ya campaign, hakuna pesa watapata pale. So la muhimu hapa ni kujua sheria hii na ile iko, sheria hii na hii iko. Pengine kamanda ndio pia akiwa hapa, kuna zile mabango huwa tunaweka nyuma ya vioo, ni kukiuka sheria ama ziendelee, tuendelee kuziweka sababu ziko. Najua nimeuliza hapa sababu naona ziko pale,
Bila shaka unajua hata haina haja tutumie mate na wino upo, labda tujibu sasa hivi ndio watu wajue kabisa yale mabango yanawekwa nafunga madirisha ya mbele nyuma, inakuwa vipi, na mtu akifanya vile anafaa kujua atachukuliwa hatua gani ya kisheria.
sababu ya county huwa tunalipia ya county.
Katika usajili wa gari ama katika logbook ya gari inaonyesha rangi ya gari. Yale mabango hayastahili kuwepo kwa sababu kuna huo mlango wa nyuma. Mara kwa mara tunasema emergency door, bango zimewekwa, hiyo ni makosa. Licha ya hayo, kuna magari yamewekwa tint, hiyo ni makosa. Na hiyo magari sastahili ama huwa mara kwa mara zinakuwa inspected ndio zipewe certificate na NTSA, na immediately wanapewa hiyo certificate wakitoka same same day zimebandikwa. So mara kwa mara tunazidi kukimbizana nazo mara kwa mara, ambayo ni makosa. Hiyo mabango ni makosa, kuzuia huo mlango wa nyuma na hii vioo haitakiwi hasa.
Lakini kipindi cha siasa, Musomba, mnafikiri litawezekana kuwachukulia hatua wale ambao wanaweka mabango, nyinyi kama NTSA pamoja na idara ya trafiki? Ni kipindi cha siasa na nyinyi umekuja, nafikiri umepitana kadhaa, labda umeona bado yamebandikwa, nafikiri labda umejisemesha peke yako, pia kamanda wa trafiki labda amepitana nayo akajisemesha peke yake.
Wengi sana, wengi sana.
Ni hatua gani itachukuliwa ili hawa watu wajue haya ni makosa wanayofanya? Inawezekana ama haiwezekani? Ni makosa tu, lakini haiwezekani kuwachukulia sheria.
Inawezekana. Kama alivyosema, kama ni kwamba ni hatia tayari, na hatia ni hatia. Umevunja sheria, umevunja sheria.
Unajua samahani na kukata kauli, lakini katiba ipo ya nchi, watu wanajua zuri ni lipi baya, lakini tunaona katiba haitekelezwi na inakiukwa na mambo yanaendelea tu kama kawaida, na amezungumzia ugumu wa utekelezaji. Sasa wewe kama kamanda wa trafiki na kikosi chako unajua kwamba kuna ugumu wa utekelezaji. Sasa watu wajue, waelewe vipi kama tayari mnakubali kuna ugumu, ina maana hili tatizo litaendelea?
Sisi kwa upande wetu kwa sasa, kwa mfano magari yanabeba abiria yale matatu ambayo yatapatikana yamekiuka sheria zetu za usalama. Kwa mfano umeweka hayo mabango, umebeba hawa watu excess mpaka wanaimba juu, wameketi juu, hata mwenyewe dereva hata huoni.
Nyuma hauoni, mbele hata pia huoni vizuri. Hayo tayari tunachukulia hatua na tunajua utaratibu wetu, na hayo kwetu rahisi zaidi kuliko hata yale mengine ya kibinafsi. Kwa hivyo hao tayari na tumewaandikia hawa wana operate hizi matatu tayari wanajua kwamba huu wakati si wakati wa kuvunja sheria, si wakati wa kuchukulia kila kitu hivi hivi tu. Ndio pesa ziko, mnatengeneza pesa ni sawa, lakini tutengeneze hizo pesa kwa njia ambayo ni sahihi. Kwa hivyo wao wanajua wazi kwamba magari yao ikiwa yatakombolewa, ikiwa yatachukuliwa, lazima kule nje yatii nini sheria. Kwa tunatarajia kwamba tunapoendelea katika hizi kampeni tutaanza kuona kidogo viwango vikipungua, watu kuweka yale mabango kwenye hasa magari ya kubeba abiria haya. Yale ya kibinafsi pia tunajaribu tuone ikiwa tutafikia hata wenyewe na kupitia kwa wale viongozi wao wenyewe, viongozi hawa wa hizo kampeni. Na utakumbuka hadi kwamba hawa viongozi hawa wanasiasa wameweka mkataba na serikali na IEBC na pia kitengo cha amani, the national,
Juzi waliweka mkataba na Wakenya na viongozi wa dini hawatotukanana, lakini baada ya hapo kesho yake wanaitana majina.
wanafanya hivyo.
Kwenye IEBC kuna kitu inaitwa code of conduct. Yes. Kuna yale masharti huwa inazingatiwa pale na hasa
Mimi nimekuelewa, lakini haya masharti unajua kamanda amesema vizuri kwa utekelezaji ndio tatizo. Masharti mazuri yako kila mahali, lakini sasa utekelezaji ndio tatizo. Lakini hoja yako ni samahani, lakini hoja yako nimekuelewa kabisa. Iwapo watu watakuwa wanafuata yote hayo, basi kungekuwa hata jela ingekuwa hazipo.
hili swala halijakuja lijabainika vizuri sana. So mabango yatolewe kwenye zile magari kule nyuma ama namna gani?
Kwa hiyo
Yasiwekwe kabisa, yatolewe.
yatolewe.
La kwanza tunastahili kufahamu kuwa NTSA iko na masharti kabla ya kupeana leseni ya hilo gari kufanya kazi. Na ninavyofahamu hakuna kitengo ama section yeyote katika NTSA inayosema bango liwepo katika gari. Kwa hivyo hayo mabango katika gari ni makosa. Lakini hapa tuangalie, kuna magari za uchukuzi na kuna magari za kampeni. Hiyo ni mambo mawili hayo. Magari za uchukuzi hapa siwezi kuipata hapa. Tutapambana nayo kwa sababu ofisa wetu wako sawa sawa.
Na umemsikia kamanda mwenyewe amesema kwamba ni makosa, na NTSA mmewasikia amesema ni makosa mabango katika magari ya uchukuzi, mkiweka mabango mtachukuliwa hatua za kisheria.
Hapo.
Kumalizia tu kwa sababu ya muda, naona haupo nasi na taarifa za habari zimekaribia, labda swali hili la mwisho linakuja upande wako, NTSA. Kuna video ambayo imesambaa mitandaoni, jamaa akielezea jinsi gani anaweza kuendesha gari kupitia miguu, akitoka hivi anasema anaweza kukimbia. Kwa kifupi tu, huyo jamaa ni wa wapi na je, amekamatwa na hatua zimechukuliwa ama ni vipi?
Ni hatari kwanza tabia yenyewe niseme, na Mkenya yote anaona hiyo tabia tusishangilie. Tumeona kwenye mitandao watu wakiweka vidole sema Ntalanda, hiyo ni hatari ni kosa.
Ndio anasema ni talanta.
Na tayari tunamwandama. Labda kufikia usiku huu, mwisho wa usiku huu mtasikia jamaa yuko mbaroni.
Asante. Muda haupo nasi, ingawaje ya kuzungumza ni mengi, kama sekunde 30 tu.
Moja tu, kwa sababu hiyo picha hiyo niliiona. Ningelipenda kwa sababu kuna mtu ambaye aliyeona hiyo picha ni wapi ilifanyika.
Ndio.
Tafadhali atueleze ilikuwa mahali fulani ili tuweze kupata kufocus pale.
Kumshika haraka. Asante sana. Muda haunasi, muda umekamilika na kipindi tunakimalizia hapa, lakini kuna mengi ya kuzungumza, lakini cha msingi ni kwamba kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi, hizi zahma zinafaa kupunguzwa, na mmoja kati ya wahusika ni wewe ambaye ni mfuasi wa mwanasiasa. Tekeleza jukumu lako ili pia kazi zao ziwe rahisi katika kutekeleza majukumu yao. Sina mengi ya ziada siku ya leo, na shukrani za dhati kwa wote waliofuatilia kwa njia moja au nyingine. Zimesalia dakika 5 tu taarifa za habari zianze. Jina langu ni Harith Salim. Hii imekuwa Kenya Yaamua, na hapa ni Fairmont The Norfolk jijini Nairobi.